Hello Mama Nairo.
Halo, mambo?
Shwari vipi?
Safi kabisa, niambie.
Unaongea fresh, unaongea na mshikaji wako Busy on Mission kutoka HOMLENDEXTRA.
Nakupata.
Au sio eh?
Niambie.
Fresh Manairo bwana, mimi nilikuwa nataka nitushare na wewe vitu fulani fulani siku ya leo.
Sawa.
Vinavyohusiana na game yako, comedy yako. Tunaona sasa hivi vitu kama vinakuwa vikubwa hivi. Unaonekana unakula endorsement nyingi sana kwenye madili tofauti tofauti ukiwa una share na sisi kwenye Instagram yako. Hem, tuambie hiyo michongo inakuwaje? Ni ile tu ndo unatangaza biashara au mitonyo inaingia na nini?
Ni michongo tu ya kawaida ya kubadilisha hela ya kula.
Na wanalipa vizuri au ndo vile tukiarusha arusha unaamua kuwa support
Wanalipa vizuri.
sana?
Kawaida jamani, sijui ukasema sana ukaniamshia popo kwa wadeni wangu.
Tunaona sasa hivi mpaka una drive na nini, lazima utakuwa wanakulipa vizuri sana Manairo bwana.
Sasa kudrive magari ya watu mjini, rafiki yangu.
Ah, usijambie kwa ustawi ulionao Manairo unashinda hata KST.
Nimeshinda babangu, mimi nipe mchongo.
Haina noma, lakini Manairo sasa tumeona uko busy sana na biashara zingine kama za kuuza vitu vya vipodozi vya wanawake na nini.
Ndio.
Hem, tuambie hiyo biashara ikoje na kwa kutumia jina lako ulilonalo vipi mambo yanaenda kwa kiasi gani ukiwa unajaribu kupromote hizo biashara?
Ndiyo, mambo yanaenda. Unajua before, kabla sijawa Mama Nairo, ni biashara yangu ambayo nilikuwa naifanya tangu mwanzo. Kwa hiyo nilivyokuwa Mama Nairo imenisaidia kuweza kuboost kupata wateja wapya.
Ah, okay. Na hizo product ni kwamba una factory yani kiwanda unatengeneza au lile ujasiriamali?
Ni ujasiriamali tu ndugu yangu, sina kiwanda.
Hatuwezi jua bwana, maana Manairo jina kubwa, tunajua labda kuna mwekezaji labda atakuwa amejitokeza wana Manairo kutumia brand yako, labda tufungue ka kijisehemu chetu ka factory tuwe tunafanya production.
Hapana, ni biashara ndogo tu, ujasiriamali mdogo tu unaonisaidia kujikimu kimaisha.
Ah, okay. Lakini pia tumeona kasi ya video clip zako za vichekesho kama imepungua hivi. Nini tatizo Manairo?
Ni changamoto tu ya ishu za kamera, unajua eh? Kwa sababu unajua sina production yangu mwenyewe, kwa hiyo inabidi nitafute makameramani niwalipe, nifanye niingie location nifanye nao kazi. Kwa hiyo unakuta inakatisha tamaa unapofanya kazi na mtu mwingine anakwambia video zimepotea, mwingine anakwambia sijui video haina sauti, mwingine anakwambia sijui zimefutika. Umeona? Kwa hiyo inakatisha tamaa, unakuwa unarudi nyuma kiasi kwamba nikawa nafikiria, nasema ni mwanzo mashabiki wangu maana walinifahamu kupitia tu video za kurekodi kwenye simu, na sasa hivi naendelea kurekodi kwenye simu, kama issue ya kamera imekuwa ni changamoto kwangu.
Ah, okay, ni kweli watu walikufahamu kupitia kwenye simu tu. Sasa unaposema kukata tamaa wakati ulikufahamu kutumia simu, sasa kwa nini simu isirudi pale pale ilipokuwa imekusogeza mpaka kufika leo kuwa Mama Nairo mkubwa Tanzania?
Ilikuwa tu ni katika kujaribu kuboresha kitu, sababu wengi walitoa maoni yao, inabidi rekodi na kamera na nini hivyo. Kwa hiyo nikapata changamoto ambayo kiukweli nikatisha tamaa, nikasema ngoja kwanza nisubiri.
Ah, okay. Lakini Manairo kwa Arusha we ni mkubwa sana. Hebu tuambie makampuni mangapi ambayo yashawahi kukufuata ukiacha DSTV kwa ajili ya kufanya biashara?
Kwa Arusha ni wajasiriamali wadogo wadogo tu, kuacha kampuni kubwa kama hiyo ambayo umeitaja.
Ndio.
Ni wajasiriamali tu wadogo ambao pia wako katika hatua nzuri,
Ah, na nje ya Arusha pia?
wapo wengi tu.
Ah, okay. Pia turudi kwenye game yako.
Kwenye
Turudi kwenye game yako ya sanaa ya uchekeshaji.
sawa.
Umeonekana muda mwingi kuwa unafanya mwenyewe, yani sana. Kuna kipindi ulikuwa ulifanya na Masai Mbeya na ukaanzisha kikundi cha comedy, lakini baada ya hapo tumeona umerudi tena unafanya mwenyewe, lakini hatujaona kazi yako yoyote ya kwako wewe na msanii ambaye yuko nje ya Arusha maybe. Hii inatokana na kitu gani? Hutaki kujichanganya na wao au wazi kuhamia Dar es Salaam? Kama tunavyofahamu soko la entertainment kubwa na sanaa inalipa zaidi Dar es Salaam labda.
Unajua mimi nilipoanza issue za Mama Nairo kwenye kamera ambayo ni video za simu nilikuwa nafanya mwenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanamfuatilia Masai Mbeya ndo wakaniambia kwamba kama mkifanya kitu kwa pamoja mnaweza mkaleta kitu kizuri. Kwa hiyo tukawa tunafanya, sisi sio kundi, hatuko pamoja, kila mtu afanya kazi zake. Kwa hiyo inategemea tukifanya collab hivyo. Na Masai sema muda mrefu hatujaingia location, kama nilivyokuambia kuna kazi kwa tumerekodi hatujazipata mpaka leo, nyingi sana ziko karibia nyingi sana. Kwa hiyo tulikuwa tuna mpango pia, tunataka twende Dar es Salaam kupeleka hizo kazi zetu, kutafuta airtime TV, tunajua ni bora na watazikubali kwa sababu ya aina ya comedy yetu.
Ah, okay.
Changamoto ndio hiyo, kazi hatujazipata mpaka leo, lakini tunaendelea kufuatilia na imani tutazipata.
Yeah.
Kiukweli zilikuwa zimetuvunja moyo, lakini sasa nimekuwa sijawahi kusafiri nje ya Arusha, tuseme kwenda nje ya mkoa wa Arusha sijawahi, sijaenda hata Dar es Salaam. Sasa hivi na mpango niende Dar es Salaam nikasome ramani vipi, lakini nje ya Arusha vijijini nimetoka, naenda kuzika msibani Magugu, Babati, watu wananijua sana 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 sana, kila mtu mwenye simu ananijua.
Yeah. Okay.
Sasa sijajaribu kwa Dar es Salaam feedback yangu ikoje, japo kuna baadhi ya masuperstar wamenifollow Instagram wakubwa kabisa. Kwa hiyo na imani kama wale masuperstar kama wamenifollow, ina maana basi hata watu wa kawaida watakuwa wananifahamu Dar es Salaam, na wengi tu wananiambia Manairo njoo, baadhi ya wachekeshaji njoo tujaribu kufanya kitu na nini hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo wameniita muda mrefu sijaenda, ila na mpango ni
Ah, okay. Tunaona wenzetu wa Dar es Salaam pia wanafanya matamthilia makubwa ambayo wanafanya vizuri sana, na hata ambao wanaochukuliwa wengi wao sio kwamba ni waigizaji, na watu wa kawaida tu wanaitwa kwenye tamthilia kama za kina Lea, za Lamata.
Ndio
Vipi, ushawahi kupata simu yoyote inahusiana na wewe kwenda kushiriki tamthilia labda maybe?
sana sijawahi. Unajua shida inakuwa ni mtu, unajua watu wananifuatilia, hata nikiposti komedi zangu pale naandika Arusha kama ni Arusha, zangu ni Arusha. Inakuwa ni ngumu mtu kuweza kuniapproach kwa sababu anajua niko Arusha.
Ah, okay. Mbona hilo neno la mwisho kwa mashabiki zako na watu ambao wanasikiliza interview yetu saa hii?
Naambia tu kwamba najua wamenimisi sana na kwenye simu yako ni mkao wa burudani, kwa sababu na kazi nyingi sana naenda kuachia.
Ndio.
Lakini vile vile naendelea kufanya mchakato wa masponsa kwa ajili ya platform ya stand up comedy ya Cheka Burudika, itakuwa na msimu wa pili.
Ah.
Naendelea kufanya mchakato comedy zetu zinazopatikana katika, na waendelee pia kufuatilia akaunti yangu ya YouTube ya Mama Nairo, Instagram Mama Nairo. Lakini kwa habari zaidi kuendelea kufuatilia vitu vya Mama Nairo, basi Homeland ndio watu wa kwanza kuweza kuniweka katika jamii.
Okay, we appreciate that. Basi sawa Mwanairo, mimi nikutakie siku njema, pia michakato mema ya kuelekea Cheka Burudiko msimu wa pili, ambao msimu wa kwanza tulienjoy sana. Nafikiri msimu huu utakuwa mkubwa zaidi ya mwaka jana,
Ni kweli, kwa sababu kibunda kitakuwepo.
au sio? Eh? Basi sisi pia tutakuwa mojawapo wa kukupa support kama tulivyofanya mwaka jana, mwaka huu pia hatutakuacha Mwanairo.
Kama kawaida, shukran sana kwa Homeland kuweza kunisapoti mpaka kuweza kufikia hapa, asante sana. Lakini pia sasa hivi
Mhm.
nimerudi shule taa babangu.
Ah.
Jamani, muona kudangadanga nitajimaliza.
Eh.
Nimerudi taa shule.
I see.
Jamani, shule inaitwa Stars Academy,
Mhm.
ni shule ya Kirengesa.
Kirengesa.
Shule ya Kirengesa jamani, sasa hivi najua Kirengesa kidogo. Shule ya Kirengesa ya wanaita hii English medium.
Eh.
Ndio niko pale nasoma kabisa chekechea, siogopi kitu yoyote na sibiria yangu kubwa. Niko pale nasoma baba, kwa maana ni shule nzuri na kitu tunapenda, tunakula maandazi na pilau.
Eh. Na pilau mchana.
Na pilau mchana alafu tunawahi kutoka. Yaani sio ile shule ambayo watoto wanachelewa kufika nyumbani wanafika giza, tunawahi kutoka.
Lakini Mwanairo, mnapanda magari pia, mnasafirishwa au ni kwamba mnaenda kwa miguu?
Kuna hiyo magari ya njano baba inaitwa school bus.
School bus.
Hapo Stars Academy. Asubuhi jioni umerudishwa chup.
Eh.
Jamani, kwa hiyo nilikuwa napenda wazazi walete watoto wao pale watusome na Mama Nairo.
Ah, okay.
Shule iko kule nani? Unajua ile chuo ya Nelson Mandela?
Nelson Mandela, naipata hiyo.
Mazingira ni nzuri, safi kabisa, magari yapo kila mahali, mtoto anapelekwa na kurudishwa, lakini wale chekechea wadogo kabisa wako hapo Philips.
Ah, okay.
Kama tu mtu anataka atanifuata DM nitamuelekeza. Kwa hiyo hiyo ndio dili nyingine nimekula baba, nasoma bure pale Stars Academy.
Ah. Hebu wakumbushe basi Manairo, wakitaka kukudm wa check na account ya
Instagram Mama Nairo.
Mama Nairo.
Si kwa sababu nitaomba hela sana.
Basi poa Mama Nairo, mimi nafikiria ujumbe umefika na watakuja wataleta watoto wao kuja kujumuika na wewe kwenye shule ya Stars Academy.
Haya babangu, kwenda.
Kwenda na wewe.
Peleka baba.
Haya Mama Nairo.